Nina mambo sita ya haraka haraka. La kwanza ambalo ninaamini lipo kwenye ilani kwa sababu limetokea kwenye msingi wa chama, lakini lipo kwenye serikali kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mtu yuko huko Arusha, nani huko Ngaramtoni huko, yuko kwenye maeneo yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama huna pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka, nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini, nitalisimamia usiku na mchana. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga, nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Huyu alikuwa mwenezi, sasa katoka kwenye wenezi, atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha, lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Samia oye! Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu. Kama ni mkuu wa idara, kwenye idara yako hapo mambo ya sijui ilikuwaje. Mimi kakaangu Mongella anatumiaga akili nyingi sana kueleza watu. Mimi huo muda sina. Yaani kakaangu Mongella yeye anatumia akili nyingi, anakuwaza kwa sababu wengine anaweza kaona ni mtu mkubwa kidogo, umbo lako ni kubwa kuliko la kwake. Sasa nawaza mimi huo muda sina. Mimi nimekwambia hapo mwanzoni nimechelewa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote mlioko hapa na walioko kwenye maofisi sehemu mbalimbali, nataka kila mtu ajue wajibu wake na asimame barabara kufanya kazi yake, kwa kuwa mshahara unaokula ni kodi za wananchi hao wanaouza mchicha, wanaoendesha bodaboda, wanaouza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe kikamilifu. Katika uwajibikaji huo, ndani yake utangulize utu. Umuone mtu anayekuja pale, angelikuwa ni wewe. Mimi kwenye ziara tuliokuwa nao wanajua, unafika mahala unamsikiza mtu, unakaa pale, ukirudi ndani ya gari unalia. Sasa Mungu, kwa nini hawa watu wanafanya hivi?
Mtu unamwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, njoo nimeona pale ofisini kuna barua yako, naweza kukusaidia. Ni nini hasa? Na niwaambieni watumishi wa umma, hizi nafasi tulizonazo zinabeba adhabu ya pili tofauti na mtu ambaye hana hiyo nafasi. Kwa sababu wewe ukipewa watu kuwa chini yako, manake unahesabiwa juu ya hao watu. Kwa unaweza ukaichenga, ukakichenga Chama cha Mapinduzi, ukamchenga kiongozi wako wa serikali, ukamchenga Rais Samia, lakini kwenye kiti cha enzi huwezi kumchenga Mungu. Tusifikiri mafanikio tulionayo katika familia zetu kwa njia za kukandamiza watu na kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya, na ndio maana familia, watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki zao watu, familia zao hazikai salama. Unajua, bahati nzuri mimi na sura mbili, upande mmoja ni mtu wa Injili nitakutwanga, upande wa pili nitakurudi kwenye sheria ya serikali. Kwa tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutokuwajibika. Itakuwa aibu sana. Nimemwona dadangu kipenzi wa TAKUKURU akanajitambulisha, mimi TAKUKURU. Itakuwa aibu huu mkoa kuwa na rushwa. Tunafika mahala ukisikia mara ya kwanza unasema TAKUKURU hivi mna taarifa? Hebu chunguzeni. Ya kwanza, ya pili, TAKUKURU mna taarifa? Hebu chunguzeni. Ya tatu nitamtafuta mduni, mtolee mtu wako hapa. Sitaki mimi nikwambie chunguza, unatakiwa uje na taarifa kwamba mheshimiwa, pale kuna rushwa, ule mradi watu wamekula pesa na ile pesa ni ya umma, rushwa, tunaomba kibali chako tuproceed. Sio mpaka mwanasiasa, kiongozi wa siasa anakuja kugundua kuna nini, alafu wetu unasema kuna vyombo. Hilo sio kwangu. Nataka kila kiongozi awe proactive. Sio yani, sio tunaenda kwa hivi unafahamu La, hebu muandikie barua hapa, tunataka uchunguzi ufanyike. Mna watu kila mahala. Vinginevyo hao watu wanapiga umbea, hawafanyi kazi. Kwa hiyo niwaombeni sana, kila mtendaji ahakikishe anafanya kazi yake kwa uwajibikaji. La tatu ni usalama na ulinzi katika mkoa wetu. Hilo nafikiri ni given. Kakaangu alifanya kazi nzuri na mimi nitakazia hapo. Tunataka Arusha iwe salama salimini. Tumewapata watalii wengi sana, haitakuwa na heshima wakija wanakuta mji wetu hauko salama. Nikisema usalama namaanisha wa kila kitu, pamoja na usiku watu wafanye biashara. Hatutaki a giant sleeping, yani unaenda kwenye mji mkubwa alafu uliolala. Au watalii wakija hapa mjini hapa alafu eti baadaye wanaenda kulala. Hiyo hela tunaipata lini? Wametoka kwao kule hawajaja kulala huku, wamekuja kushangaa. Kwa lazima tuhakikishie usalama, ikiwa pamoja na kamera zetu, taa zetu na mji wetu kuwa msafi unaoweza kufanana. Nilikuwa namdokeza rasi siku moja ya kwamba inabidi ifike hatua akae na ndugu zangu wale wenye mabasi, hizi taxi nani, hizi daladala zetu za hapa mjini, angalau na sisi Arusha tuwe na mabasi ya gorofa. Wale wao wa bia tuweke mabasi ya gorofa katikati ya mji, watu wakitembea wanaona na mlima Meru, wanapiga picha kwa raha zao. Na wenye majengo yao katikati ya mji lazima wapake rangi, kama hawezi tutabomoa. Hatuwezi kuwa na mji umejaa mchafu, rangi zinachanganyikana tu. Nishawaambia na watu wa National Housing lazima wapake nini? Mji wetu upende, kamji kazuri haka, kana mandhari nzuri. Ni sisi wenyewe kukapanga kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. La nne ni utalii. Utalii huu umegawanyika katika maeneo matatu. Na hili mnakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha alisema Ili tutalivalia njuga kweli kweli. Utalii wetu uko kwenye maeneo matatu na lazima yote tuya maximize. Tunataka tuwe na utalii wa mikutano. Utalii huo unatokana na wageni wengi kuamua kuja kufanya mikutano katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais ameshafungua milango, kashatengeneza mazingira mazuri na mnaona nyinyi wenyewe. Sasa ni sisi wana Arusha kutengeneza mji wetu uweze kuakomodeti watalii wa kutosha. Nilikuwa najaribu kucheki takwimu zinagongana, tuna vyumba vingapi mkoa wa Arusha? Ukicheki watu wa utalii wanakupa idadi, hapa mkoani kuna idadi, lakini ukienda pia kwa ndugu zetu wa TTB, bodi ya utalii, nao wana nini? Wana idadi. Idadi hizi hazioani, manake kuna shida mahala. Lakini pia nimeangalia nani mwenye jukumu la kuratibu ili ifike kipindi mtu akienda kwenye mtandao, yuko Barcelona kule, yuko Spain, au yuko Paris Ufaransa, au yuko New York pale Manhattan, anataka kuja Tanzania Arusha, akiingia kwenye mtandao anaweza kuziona hoteli zimekuwa linked kwamba nyota 5 tunazo ngapi, nyota 3 ngapi. Hatuna huo mfumo. Na bado nafu wale wanaohusika kila mtu anagombania tu goli. Mimi nataka niratibu, mimi nataka niratibu. Kwa nafikiri kuna mabadiliko ya sheria yaliyofanywa 2021, lakini sheria bado haijafanywa kazi. Nimewaambia wale wanaohusika tutaifanyia kazi. Tuwakabidhi mamlaka ya bodi ya utalii waratibu zoezi la kuzitambua hoteli zetu na kuzirenki katika mfumo unaostahili wa kimataifa. Ukienda pale Cape Town au ukienda pale Joburg pale, wanakuambia tu how many, yani ndani ya kilomita 5 unapata vyumba 2000, 3000. Kwa hiyo kama kuna mkutano unafanyika sehemu fulani, utajua ya kwamba nikienda nikabuku hoteli fulani nina uhakika wa kufika kwenye mkumbi fulani. Sasa tayari watu wa hapa Arusha ACC na Mheshimiwa Rais ameshatoa grant, ameshawapa kibali cha kujenga hoteli kubwa mbili na ukumbi wa kubeba watu 5000 na ukumbi mwingine wa maonyesho wa kubeba watu 10,000. Ni miradi mikubwa yenye fedha nyingi na itajengwa ndani ya kipindi cha utawala wa Daktari Samia. Kwa hiyo tunataka tuvutie mikutano hii ili amani tuliyokuwa nayo hii watu waje kwa ajili ya mikutano. Wakija mpaka muuza mchicha atakuwa na uhakika wa kufanya nini? Biashara. Boda boda atapata abiria ili angalau huu Arusha uitwe ni mji wa dola, kwa sababu watalii wakiwa wengi manake mzunguko wa dola unakuwa mkubwa. Lakini utalii wa aina ya pili ni utalii wa michezo. Ndugu zangu, Daktari Samia anastahili kupongezwa sana. Ndio maana anasema kwamba upendeleo alionao Arusha ni mkubwa. Haya siyasemi kwa sababu ni hadithi. Ndio maana imesema utalii wa mikutano tayari ameshatoa kibali, ujenzi uanze na michoro ipo. Na nafikiri kakaangu Mongella yeye ni shahidi haya maneno anasema. Lasi ni shahidi haya maneno anasema. Na michoro ipo na wengine miradi wanaanza kujenga mwaka huu. Na hapa nimeambiwa hapa nyuma hapa kutoka pale nafikiri kanisa la Anglican. Sisi pale wana viwanja viwili wanajenga pale apartment ambayo itakuwa full fence ya vyumba 400. Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgeni akija anaweza kufanya save service hapo. Wana viwanja vyao viwili pale wanavunja na wameshaviacquire kwa ajili ya kuingia kwenye mradi wa kuongeza vyumba katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa ya pili nimesema ni ya michezo. Tunataka michezo, mechi zote kubwa zinazosifika si tu Afrika na duniani, watu wachezee Arusha. Nimeshuhudia waziri wetu wa utamaduni wa michezo wamekuja kutia saini na mkandarasi amepewa muda wa miezi 24 na sisi tutakula naye sahani moja kweli kweli mkandarasi. Yaani tukishajua tu ameshalipwa tunaye. Na ni uwanja mkubwa wa kubeba watu 30,000. Sasa piga mahesabu, kama uwanja wa kubeba watu 30,000, watu hao wakija wakaamua kuja kuangalia mechi na kulala Arusha, watapata pa kulala jamani? Lakini fahamu wakija kuanzia magari, kila kitu, Ni pesa inabaki katika mkoa wetu wa Arusha. Afu utalii wa tatu ni huo tuliozoea sisi sasa, kwenda Arusha Park, kwenda Ngorongoro, kwenda wapi, ambao ndio sasa unatupatia kipato. Lakini kwa jitihada za mwenyekiti wetu na rais wetu wa nchi, tukimpa moyo, tukampa nguvu wana Arusha, nao hakika mkubwa yatatokea makubwa zaidi ya haya tunayotamani, na hayo yataongeza kipato, na uhakika hata sisi waumini tutakuja kanisani na sadaka zinazoeleweka. Sasa kuna wakati mwingine inabidi muumini umuombee tu kwa sababu ni wito, lakini ukiangalia matoleo yake pia na yenyewe yana kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tutaona, tutakaa na timu, sababu haya nasema tu ni mawazo ya nje, nikikaa ndani watayashape sasa kuyaweka katika mood inavyofanya nini, inavyotakiwa. Tunatamani Wanaarusha wote wajue potential ya utajiri tulionao na kuusema na kuusimulia na kueleza kokote wanakokuwepo. Tungetamani angalau mashuleni watu wafundishwe utalii. Tunatamani bodaboda waelewe utalii. Tunatamani unapoingia reception kwenye hoteli yoyote ile unakutana na mtu anakueleza vivutio vilivyopo katika mkoa wa Arusha. Nakumbuka siku moja mimi nilienda Spain na familia yangu, wakati tuna check in pale, mhudumu ananiuliza ni mara yako ya kwanza kuja Spain? Nikamwambia ndio mara yangu ya kwanza. Akaniambia unajua tuna mechi leo, Madrid inacheza na timu nyingine hapa. Nikamwambia ah, ni hapa hapa. Akasema ni hapa hapa. Nikamwambia ishachelewa. Sasa unacheza saa ngapi? Akaniambia saa moja. Nikamwambia nimechelewa. Akasema hujachelewa. Nikamwambia how can I get a ticket? Nikamwambia simple. Mhudumu wa hoteli hiyo akaingia kwenye kompyuta yake, akaigeuza ile kompyuta, akanionyesha, akachagua siti zilizobaki wazi. Nikalipia hotelini, akanitia taxi driver, akanipeleka uwanjani na usukuma wangu nikaenda pale kama lamini wa Ulaya. Sasa huyo ni mhudumu wa hoteli, mapokezi pale, kaongeza pesa kwenye mpira. Kwa lazima watu wetu pia tuwatrain. Ukija pale angalau ajisikie fahari kukueleza mambo yanaweza kuongeza kipato. Kwa yako mambo mengi tutakaa na ndugu zangu tutayapitia, lakini kuna jambo la uchumi. Sasa hili ni pana, kuna uchumi wa madini, kuna uchumi wa viwanda, kuna nini, hata hizi biashara, masoko yetu na nini, chochote kinachohusu kuongeza kipato. Nimesema haya mengine specific, lakini uchumi ni broad aspect, maana yake tutagusa kila mahala, tuwe kichocheo kizuri. Na katika hili na maeneo yote ninayosema, nitahitaji sana kabla sijatoka, lasi atanitengenezea mikutano na watu wa utalii, wataniambia mambo gani yanahitajiwa kufanyiwa kazi. Takutana na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, wataniambia wanatamani serikali yao ya Daktari Samia ifanye nini ili wao wanufaike. Itakuwa vivyo hivyo kwenye makundi mbalimbali, na nitakuja kumalizia kwa viongozi wangu wa dini na wazee wangu wa mkoa wa Arusha ili wanieleze wanatamani nini. Na baada hapo nitafanya ziara kila mkoa, kwa sababu kila wilaya, kwa sababu mimi tabia yangu pia napenda kuona. Nitapita kwenye wilaya zote 6, nitawasikiliza wananchi wenyewe wanataka nini kwenye mkoa wao, wana kero gani. Alafu baada ya pale tunaziframe pamoja, tunakaa na chama, tunaweka msingi wa kwamba sasa vipaumbele vyetu 1, 2, 3. Yanawezekana yakawa ni haya, yanawezekana yakaibuka mengine zaidi ya haya, basi tutakaa kwa pamoja. Alafu baadaye tutasema jamani, kwa muda tulionao tukimbizane na haya yanayofanana na maelekezo ya ilani ya chama chetu, lakini wakati huo yanajibu haja na kero za wananchi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nitamani niyaseme haya kwa ufupi, ikiwa kama ni mawazo, usiambie bwana unaenda kule hata huna chochote unachowaza. Na sisi binadamu tunawaza, tumekuja Arusha, tumeona, tutamani mji wetu uwe ni mji wa tofauti. Unapita hapo unaona mabango mengi, barabara moja unakuta kuna mabango yameandikwa kama 10 hivi. Kuna mwingine anauza dawa ya panya ameweka bango lake juu yake, kuna mtu ameweka tangazo, ana massage naye kaweka juu yake, kinachofuata tena. Yaani tunashindwa kuelewa. Mwisho wa siku haya mabango yanawakinga hata watu wanavyoendesha magari barabarani. Embe lasi akae na watu wanaohusika, tuweke bango moja tu. Naweka bango moja pale, inawezekana ni ni skrini au inawezekana ni bango linaloroteti. Matangazo yote yatakuwa kwenye sehemu moja, ili pia mji wetu uweze kuwa smart, tupunguze mambo mengi. Nimefurahi nimekabidhi mkoa ukiwa na miti mingi. Ningeomba wana Arusha tuendelee kupanda miti. Miti ina faida nyingi sana, nyingi sana, lakini moja ya kivutio kinachopendezesha mji wa Arusha ni miti. Miti inatengeneza mandhari nzuri sana. Kwa niwaombe, na baadaye tutakaa na viongozi wa dini watatusaidia ili tuhamasishe watu wetu waendelee kupanda miti kadri iwezekanavyo. Hapa kuna watu wa ardhi. Kuna watu wa ardhi hapa au wako nje? Ah, okay. Wale. Kamishina yuko nje naye? Mkubwa yule. Naye okay sawa. Watu wa ardhi. Watu wa ardhi. Watu wa ardhi nimeshasema, na bahati nzuri na waziri wa ardhi anahangaika. Sasa kwenye huu mkoa na miezi mitatu tu. Yaani miezi mitatu kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi mitatu, kamishina na timu yako kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Utafanyaje? Utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi mitatu, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinachoniumiza kama kilio cha mtu analilia ardhi yake. Mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, hey, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivi unataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani hatuna plani kweli. Alafu tuna mtu anaitwa afisa mipango miji. Kwa sababu najua kabisa kwamba barabara ikijengwa hawa watu wataenda kujenga, kwa sababu kuna huduma inawafikia. Mtu kwa namna yoyote ile aweze kuishi, anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi, kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo lasi, huyo mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa. Kama huwezi kufikiri tu kwamba kuna kitu fulani kinafuata, unabakije kwenye hilo eneo? Kweli Arusha hii mji wa kitalii tunajenga squatter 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 squatter. Huyo mtu kweli unahitaji kubaki naye? Katibu miaka wa Mzee Nyerere, unamhitaji kweli mtu wa namna hiyo? Haiwezekani. Sasa huyo akija ofisini kwa mkuu wa mkoa, kazi yake kumwambia tu, mheshimiwa, unajua hapo umekuja hivi viwanja ndio potential hivi. Wewe kwa hadhi yako tufikiri tukuweke hapa mheshimiwa. Mimi nisaidie kutatua kero za wananchi wa hali ya chini. Kiwanja ninacho. Nimeoa huku muda mrefu, nishatafuta ninavyo. Usihangaike kusema mheshimiwa hapa ni hot cake kwako. Mimi kiwanja ninacho. Wewe hangaika kuwahudumia nini wananchi. Sasa ni vitu ambavyo yani unajiuliza kweli tunahangaika kama ile ya kwetu Dar es Salaam pale, tuko tunahangaika na eneo fulani. Alafu nashangaa tena kuna maendeleo yanaenda mahala, watu hawahangaiki kupima viwanja, hawahangaiki kuwaelekeza wananchi. Hasa mwisho wa siku ukikaa kwenye ndege kule ukipita unaangalia mji wa kitalii. Unajua ndio maana wazungu nao, lakini inasaidia. Wanakuja pia wanashangaa na namna.
Sema ona akili za hawa watu wanavyo. Kwa mimi nafikiri watu wa ardhi, mimi naomba niwape salamu mapema. DC wa Arusha mjini, yani watu wako wape salamu mapema. Mzee wa Monduli. Karatu huko wape mapema. Mapema kabisa kwamba kama husimamii kupanga mji, umekubali kupangwa. Na tunataka ndani ya miezi 3 tupate ripoti ya kutoka kwa kamishna wa ardhi ya kwamba alikuta migogoro hii ya ardhi, yeye kaipunguza kwa kiwango hiki, na sio tu hivyo, ameweka mazingira ya kutokuzalisha migogoro mingine ya ardhi. Jamani, watu wanateseka kwenye ardhi, wanateseka sana sana. Mtu analala hana matumaini, mwingine anabomolewa nyumba analia kama mtoto mdogo, mwingine anauziwa kwenye eneo ambalo tayari ishalipwa fidia hajui. Lakini yote hiyo watu wetu wameshindwa kutusaidia